Ni jambo jema ambalo Bwana linampendeza machoni pake sisi kuwako tena hemani mwake. Haleluya. Kwa hiyo kiko kitu ambacho Bwana anakifanya kwa ajili yetu, na tukiendelea kusimama thabiti sawia kabisa kulingana na wakati tulio nao, maana hata maandiko yenyewe yamesema kwamba tuweze kuukomboa wakati uliowekwa mikononi mwetu na Bwana. Haleluya. Basi siku ya leo tutajifunza neno ambalo linasema kila neno linenwalo kwa kinywa cha mwanadamu litatolewa hesabu. Tutajifunza juu ya neno hili kwamba kila neno linenwalo kwa kinywa cha mwanadamu litatolewa hesabu. Ndio somo tutakayojifunza, kila neno linenwalo kwa kinywa cha mwanadamu litatolewa hesabu. Basi hebu fumba macho niombe kwa ajili ya neno hili. Mtakatifu Mungu mkuu, uketie mahali palipotukuka, wewe ni Mungu mkuu, unaweza, utukufu na mamlaka Bwana vyote ni vyako. Nami narudisha sifa na utukufu mbele ya kiti chako cha enzi Bwana siku ya leo. Baba, tazama kitabu hiki kitakatifu kiko mbele yetu, kilichofunguliwa kiko wazi. Nasi Bwana tunataka kujifunza kutoka kwa hiki kitabu Bwana. Tunakusihi utume Roho wako Mtakatifu Bwana ashuke kupitia madhabahu yako na kusema nasi siku ya leo, kusema na mioyo yetu, ukitukumbusha tu ya kwamba Bwana sisi ni bibi harusi wako ambao tunatakiwa kukaa katika njia iliyo salama, ili Bwana utakapokuja tuweze kuondoka pamoja kwenda katika ule mji Yerusalemu mpya ambao umeuandaa kwa ajili ya watakatifu tu. Tusaidie hilo Bwana, likawe ndani ya mioyo yetu, na Roho wako Mtakatifu akatukumbushe kila itwapo leo. Baba, tunaomba utakaposema nasi Bwana, mioyo yetu ikaanze kusema, na mioyo yetu Bwana ikawake ndani yetu kama wale vijana wawili ambao walisema pale aliposema, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu? Basi tujalie na sisi siku ya leo mioyo yetu iwake ndani yetu Bwana, kwa neno lako hili, kwa jina la Yesu, amen. Tutatembea na neno hili kwamba kila neno linenalo kwa kinywa cha mwanadamu litatolewa hesabu. Kila neno ambalo linanenwa kwa kinywa cha mwanadamu litatolewa hesabu. Mwanadamu kibiblia atahitajika kutoa hesabu ya maneno yote ayasemayo na aliyosema, kwa sababu uhakika wa kila jambo katika kinywa cha mwanadamu hesabu yake itatakiwa, lazima itolewe. Na Yesu Kristo akiwa mwalimu mwema, akiwa ni mwalimu mzuri, mwalimu kati ya walimu, aliweza kusema. Kwa hiyo tunataka tuangalie kwamba Bwana anatufundisha sisi kwamba tunapokuwa tukizungumza ama tunasema jambo, ni lazima tuwe na uhakika wa mambo yale tunayoyasema. Tunatakiwa kuwa makini sana katika mambo yote, kwa sababu njia moja ya bibi harusi wa Kristo kuweza kumlaki bwana wake mawinguni ni kwamba huyu bibi harusi wa Kristo anatakiwa awe ni mtu mkamilifu, awe ni mtu ambaye yuko makini, anamfanana bwana wake jinsi alivyo. Sasa kwa hiyo tujue ya kwamba katika kila jambo na kila neno ambalo wanadamu tunanena kwa vinywa vyetu, uko wakati wa kutolea hesabu haya mambo, haya maneno tunayoyasema. Maana ndivyo jinsi ambavyo maandiko yamezungumza. Kwa sababu ukiangalia wanadamu wanayo mengi ya kusema, na pale Mwanadamu anaposhindwa kujua ya kwamba atahitajika kutolea hesabu lile jambo analolizungumza, anaposhindwa kuwa na ile hofu ya Mungu, huyu mwanadamu utakuta anazungumza mambo mengi, na yaliyo mengi zaidi unakuta ni mambo ambayo hawezi kulikubali neno la Mungu kwa asilimia zote. Na ndio maana Bwana akasema ya kwamba pana wakati utafika kwa kila neno la kila mwanadamu linenwalo kinywani mwake atalitolea hesabu neno hilo, ya kwamba neno hilo lilitoka kwa Mungu ama halikutoka kwa Mungu. Hebu tusome kitabu cha Mathayo Mtakatifu 12 ule mstari wa 35 hadi wa 37. Mathayo Mtakatifu 12 mstari wa 35 hadi wa 37. Haleluya. Basi aliyefika tusaidie kusoma hapo Mathayo 12:35 hadi 37. Yes. Basi nitasoma. Neno la Mungu linasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. 36. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. 37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Haleluya. Ndiyo, Biblia imesema wazi kwamba mtu ambaye ni mwema katika akiba njema hutoa mambo yaliyo mema ndani ya moyo wake, hata kinywa chake hutamka mambo yaliyo mema. Lakini mtu aliye mbaya katika akiba mbaya hutoa mambo yaliyo mabaya, hata kinywa chake hutamka mambo yaliyo mabaya. Yesu akaamua kutuandaa sisi Wakristo ama bibi harusi wa Yesu Kristo ambao tunatarajia kuishi ule mji Yerusalemu mpya. Anatufundisha ya kwamba tunatakiwa tuwe ni watu ambao tuna hekima hata katika habari ya usemi. Kwa neno unalolizungumza unatakiwa uwe na uhakika kwa jambo hilo, kwa sababu maandiko yamesema kwamba mwanadamu azungumzapo jambo ambalo lisilo maana, maana yake jambo ambalo si la kweli, hana uhakika na jambo hilo, lakini alinenapo kwa uhakika, alinenapo akumbuke ya kwamba pana wakati ambapo atatakiwa atoe hesabu ya neno alilolisema. Maana Biblia imesema mstari wa 37 kwamba ukumbuke kwa kila neno lako utahesabiwa haki na kwa kila neno lako utahukumiwa. Kama ulisema Bwana amesema na huku Bwana hakusema, lazima utatoa hesabu siku hiyo itakapofika. Na uwe na uhakika wa mambo hayo, ya kwamba mambo yote nayoyasema yametoka katika kinywa cha Kristo. Kwa sababu Wakristo walio wengi wa leo wamekuwa ni watu ambao wakisema mambo wasiokuwa na uhakika nayo. Wamekuwa ni watu wenye kusema vitu ambavyo hawana uhakika navyo, lakini wamesahau habari ya neno. Mungu amesema nini juu ya jambo hilo? Kwa hiyo utakapokuwa na hofu ya neno la Mungu, utakuwa na mipaka hata kukiongoza kinywa chako namna ya kuzungumza. Maana Roho wa Bwana akiwa ndani yako, hakika yake kinywani mwako halitatoka jambo lisilo maana, jambo lisilokuwa na faida, jambo lisilokuwa la kweli, halitatoka kinywani mwako.
Na katika kila jambo unalozungumza unatakiwa uwe makini. Wengi wanaangamia ama wanaanguka kwa maneno wanayoyazungumza. Shetani anatumia njia hiyo hiyo kuweza kumkamata mwanadamu. Alikuwa ni mwaminifu, mtu mzuri, lakini kitu kinachosababisha yeye anashindwa kufanikiwa katika maisha yake ya kiroho, unajikuta ni usemi wake. Ni mtu ambaye anapenda kuzungumza vitu, lakini unakuta hana uhakika na mambo yale anayoyasema, lakini kwa kinywa chake anajikuta anampatia shetani nafasi ya kuyaingilia maisha yake ya kiroho na kuweza kuyaharibu hata maisha yake ya kimwili pia. Kwa hiyo unatakiwa uangalie mwenendo wa maisha yako ya kiroho na hatua zako, na hata katika maisha yako ya kimwili. Unaweza ukawa unamtafuta Mungu sana kwa bidii, lakini ukajikuta mambo yako hayaendi sawasawa, mambo yako hayaendi vizuri kama unavyotarajia. Kwa nini? Je, umekwisha kuchunga kile unachokizungumza? Umekwisha kuchunga kile unachokisema? Una uhakika na mambo uyasemayo ya kwamba ni Bwana amesema, huku ukijua ya kwamba iko siku ambayo utahitajika kutoa hesabu ya maneno unayoyazungumza? Kanisa kama kanisa linatakiwa lielewe hilo, ya kwamba Biblia imezungumza wazi kwamba kila neno ambalo mwanadamu atalizungumza katika kinywa chake atalitolea hesabu. Na ndio maana Biblia imesema itafika wakati ule wa parapanda, hata wachungaji watasimama kutoa hesabu. Mshirika naye atasimama kutoa hesabu ya maisha yake, na kila neno alilolizungumza atalitolea hesabu neno hilo ili lihakikishwe. Kwa sababu kama jinsi unavyoona katika ulimwengu huu wa sasa, teknolojia jinsi ilivyosimama, mwanadamu anaweza akawa ana uwezo wa kutepu maongezi fulani, akawa na tape recorder ya kurekodi maongezi fulani ama kurekodi mahubiri. Unaweza ukarekodi kwenye simu yako vizuri namna kama hiyo. Lakini kumbuka iko hivi, jinsi unavyoona kwamba unavyoweza kurekodi jambo fulani ukalitunza na wakati fulani ukalisikiliza, ndivyo jinsi ilivyo. Mungu anacho kifaa ambacho kinarekodi kila hatua ya maneno yako unayozungumza. Kila neno unalolizungumza na mawazo yako huwa yanapiga kelele sana mbele za Mungu. Ile sauti inapaa angani na safiri kwenda mbali kwa kiasi usichoweza kufikiria. Kwa hiyo iko rekoda ya Bwana ambayo inarekodi sauti yako na inarekodi kila neno litokalo kinywani mwako, ambapo siku ile itakapofika, utakapoojiwa, utoe hesabu ya kila neno ulilolizungumza, utasema nini mbele za Mungu? Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunatakiwa tujue ya kwamba tuweze kuiga nyayo za Yesu Kristo, tutembee kama Yesu alivyosema. Maana kila mwanadamu anatakiwa kujifunza kutokana na Kristo jinsi alivyokuwa. Tujifunze kutokana na Kristo. Tujifunze kutoka kwa Yesu Kristo. Maandiko yamesema wazi, Yesu hata wakati ule alipokuwa akipelekwa kule Golgotha alikuwa yuko kimya. Walipomtemea mate alinyamaza kimya. Walipompiga uwezo wa kusema alikuwa nao, lakini alinyamaza kimya. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna sehemu ambayo unatakiwa useme na sehemu nyingine hautakiwi kusema. Unatakiwa unyamaze kimya ili uweze kushinda katika mapito yako na majaribu yako. Kuna majaribu mengine unayashinda kwa kunyamaza kimya, lakini yapo mengine kuna sehemu ambapo unatakiwa kusema. Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kusema ni lazima useme, lakini kumbuka, katika kila neno unalolisema uwe na hakika ya neno hilo ya kwamba ni jema.
Maana utatakwa hesabu ya neno hilo, utatakwa hesabu ya jambo hilo. Je, kama hauna uhakika na jambo hilo, kwa nini ulizungumze? Mhubiri mmoja akasema, alikuwa ni ndugu Moses Krola, akiwa anahubiri kwenye mikutano, anasema kwamba ni vyema usiwe mzungumzaji wa kwanza kwenye kundi la watu, ili uweze kufaulu vizuri. Usipende kusema sema. Anasema maana ukiwa msemaji wa kwanza, yule atakayekuja kusema nyuma yako atasema vizuri kuliko wewe ulivyosema. Alafu baada ya hapo utaaibika. Utaanza wewe mwenyewe kujihukumu ndani ya moyo wako. Anasema ili ufanikiwe, penda kuwa msemaji wa mwisho. Acha wengine waseme, alafu wewe kuwa wa mwisho kusema. Maana utakapokuwa wa mwisho, Bwana atakupatia hekima ya namna ya kulizungumza lile jambo kwa ufasaha kuliko wale waliokwisha kusema kwanza. Haleluya. Kwa hiyo tujue, tuwe na uhakika na tuwe makini katika mambo haya tunayoyazungumza, tukijua ya kwamba ile siku itakapofika tutatakiwa mbele za Mungu kutoa hesabu ya kila jambo, hesabu ya kila neno. Maana wengi hupenda kusema Bwana amesema na huku Bwana hakusema. Na ndio maana katika jambo hilo ukisoma Mathayo 11 mstari wa 29, Mathayo mtakatifu 11 mstari wa 29, Biblia inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa tunatakiwa tujifunze kwa Yesu Kristo, tujitie nira ya Kristo kama jinsi Kristo alivyokuwa, na tukubali kujifunza kwa Kristo. Yeye alikuwa na hekima ya ajabu. Alipokuwa akizungumza, alikuwa anazungumza kwa sababu. Alikuwa hazungumzi tu kwamba anazungumza, hapana. Na ndio maana katika kila neno alilolisema Kristo lilikuwa na maana, na katika kila neno alilolisema Kristo lilikuwa na nguvu. Kwa hiyo kumbuka, ukishakubali kujifunza kutoka kwa Kristo, ukawa na nira ya Kristo, ukawa na ile hekima ya Yesu Kristo mwenyewe, utakuwa na furaha ndani ya nafsi yako, maana utakuwa na uhakika wa mambo ambayo unayasema. Utakuwa na uhakika wa neno unalolisema, wala ndani ya moyo wako hapatatoka hofu yoyote. Kwa sababu gani? Aliyesema ni Yesu Kristo ambaye umejifunza kutoka kwake na umekwisha kufunga nira yake juu ya maisha yako. Maana yake wewe na Kristo mnakuwa sambamba. Kwa hiyo utakuwa na uhakika wa kila jambo ambalo unalizungumza limetoka kwa Kristo, wala hautakuwa na hofu. Na ndio maana huu mstari wa 29 mwishoni anasema kwamba nafsini mwenu mtakuwa na furaha. Haleluya! Ndiyo, utakuwa na furaha, maana hautahofia jambo lolote. Hata kama siku ile ikifika ukaitwa mbele za Bwana ili utoe hesabu ya maneno uliyoyazungumza duniani, utoe hesabu ya kila jambo ulilolifundisha na kusema Bwana amesema, utoe hesabu ya kila jambo ambalo ulikemea, utakuwa na furaha kwa sababu lilitoka kwa Kristo, kwa sababu lilitokana na Mungu. Hautakuwa na hofu yoyote juu ya maisha yako, juu ya nafsi yako, juu ya moyo wako, hautakuwa na mashaka hata kidogo, maana furaha itakuwa ndani ya nafsi yako, kwa sababu ulikubali kujifunza kutoka kwa Kristo na ulijifunga nira pamoja na Kristo.
Haleluya. Kwa hiyo tuelewe ndilo jambo ambalo Yesu analisema kwamba kila neno linenwalo kwa kinywa cha mwanadamu litatolewa hesabu. Lakini ukisha kujifunza kwake Yesu Kristo, utakuwa na furaha nafsini mwako, na hofu ama chochote kile hakitakuwa ndani yako, kwa sababu utakuwa na ujasiri akali ukiishi na kutambua na kuendelea kukumbuka ya kwamba ile siku utakapoitwa mbele za Mungu kutoa hesabu ya neno litokalo kinywani mwako ulilolinena, hautakuwa na mashaka, kwa sababu nira ya Kristo ilikuwa pamoja nawe. Ulikubali kujifunza katika njia ya Kristo, nawe ulikaa sambamba na Kristo. Kila alichokisema Kristo ndicho ulichokisema, ya kwamba Bwana amesema. Ambapo Bwana hakusema ulikaa kimya. Ni kama yeye alivyokaa kimya mbele ya wale walioweza kumpiga. Uwezo wa kupiga alikuwa nao, lakini alinyamaza kimya. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye alijua nguvu ya kila neno litokalo kinywani mwake lina maana. Na ndio maana hata kuzungumza kwake Yesu Kristo na mafundisho yake yalikuwa ni mafundisho ambayo yako vizuri na sahihi sana kuliko mafundisho yote ambayo yalikwishawahi kutokea wakati ule. Wale makuhani walifundisha, Mafarisayo walifundisha na Masadukayo, lakini mafundisho ya Kristo yakawa ni mafundisho ya tofauti na hekima yake ilikuwa ni ya tofauti sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye alijua namna ya kuzungumza, alijua namna ya kusema, alijua namna ya kulitoa neno na kulitumia neno hilo. Kwa hiyo tuelewe, maana neno limesema kwamba mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Yeye aliitwa mwalimu mwema. Katika akiba njema aliweza kutoa baraka. Katika akiba njema aliponya. Katika akiba njema alifariji. Katika akiba njema aliweza kufufua wafu. Katika akiba njema alihubiri injili halisi na kuwakemea wanadamu na kuwaonya na kuwarudisha kwenye msingi halisi wa neno la Mungu. Lakini mtu mbaya katika akiba mbaya, yeye moyoni mwake hutoka mabaya. Waliweza kumsema mabaya aliposimama na kufundisha, wakasema ya kwamba mtu huyu anapotosha neno la Mungu, mtu huyu anayepotosha torati ya Musa. Waliweza kutafuta sababu za kuweza kumshtaki kwa namna mbalimbali, hata kumshtaki kwa uongo, kwa sababu mtu mbaya katika akiba mbaya ndani ya moyo wake na kinywa chake huzungumza mabaya, maana ndiyo ya ujazayo moyo wake. Haleluya. Kwa hiyo jua hilo ya kwamba mtu ambaye ni mwema kinywa chake kitazungumza yaliyo mema, hata kama utamkosea kiasi gani atakutamkia yaliyo mema. Lakini mtu ambaye ni mbaya katika akiba mbaya, moyo wake hautatoa jambo lililo jema, hata kama ukimkosea. Sio mtu wa kujifunza namna ya kuweza kuwajibu watu, hapana. Ni mwepesi wa hasira sana, ni mwepesi wa kuzila, ana kiburi, ana gaili. Kwa nini huyu mtu bado hajajua neno la Mungu? Bwana amesemaje juu ya jambo hilo? Maana lile neno atakalolitamka kwa hasira, ajue ya kwamba kuna wakati atatakiwa kulitolea hesabu. Tusome Yeremia 6:16 hadi mstari wa 19. Nabii Yeremia, kitabu cha Nabii Yeremia 6:16 hadi ile 19.
Basi nitasoma. Biblia inasema Yeremia 6 mstari wa 16 hadi wa 19. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Yesu Kristo alipokuwa akisimama na kufundisha akihubiri, kwa sababu mwanadamu anatakiwa kulipia kila jambo alisemalo, na alitakiwa kulilipia na kulitolea hesabu yake kila neno litokalo katika kinywa chake. Yesu anapokuwa anasema, neno la Mungu linapokuwa linasema, na ndio maana Bwana akasema, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Kina Enoko waliishije maisha yao? Kina Ibrahimu waliishije maisha yao mpaka leo tunawaita ni baba wa imani? Musa katika njia yake aliishije? Hebu tuwaone hawa mitume 12, mapito waliopitia, mateso, kupigwa kwa ajili ya injili ya Kristo. Je, wao waliishije katika mapito yao? Waliposhtakiwa walisema? Je, walikuwa wakivitumiaje vinywa vyao? Walikuwa wakilindaje vinywa vyao kwa maneno yatokayo katika vinywa vyao? Walikuwa wakijilinda kwa namna gani? Anaendelea kusema hapa, anasema hivi, utakapo kwamba mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema? Njia iliyo njema iwapi? Iko wapi? Ni ile njia ambayo Kristo aliipita, hata mitume walijifunza wakapita katika njia hiyo. Hiyo ndiyo ilikuwa njia ambayo ni njema, ile njia ambayo waliishi kina Ibrahimu, kutulia kwenye ahadi kwa muda mrefu wa miaka mingi bila kunungunika mbele za Mungu. Ile njia aliyoishi Ayubu kwa imani, pamoja na magumu na mapito yote, akasema najua mtetezi wangu yu hai. Maana alijua iko siku atatoa hesabu ya kila neno litokalo katika kinywa chake. Na ndio maana pamoja na mapito yote alikuwa yuko makini sana kukiangalia kinywa chake kisiweze kumkufuru Mungu, bali kizidi tu kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Ijapo mapito yote haya, lakini bado aliendelea kusimama. Mitume pamoja na kupelekwa huku na huku, kupelekwa wengine kwenye kisiwa cha Patmo kule Yohana alikopelekwa, wengine walichunwa ngozi, wengine walipewa mateso makali. Kina Petro wanapigwa hata kuuawa kwa kuchoma moto, anainamishwa kichwa chini, miguu juu. Je, vinywa vyao vilizungumza nini? Tuelewe hilo kwamba kuna wakati tutatakiwa kutoa hesabu ya kila neno tunalolizungumza ili tuweze kumuona Bwana kuingia Yerusalemu mpya, ule mji wa ahadi. Tunatakiwa tumfanane Kristo, tuijue ile njia ni njia ipi, njia ambayo Kristo aliipita. Yeye alikuwa sio msemaji sana, alikuwa anasema kwa sababu alihitajika kusema. Pale unapohitajika kusema, sema. Usipohitajika kusema, nyamaza kimya. Ni heri kunyamaza kuliko kuzungumza kitu ambacho hauna uhakika nacho, baadaye kitakuletea shida mbeleni. Unatakiwa hilo ulielewe na uwe makini na hilo. Lakini Biblia inaendelea kusema kwamba mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu, maana hiyo ndiyo iliyo njia sahihi. Ukipita katika njia hiyo utajipatia raha ndani ya nafsi yako.
Hautakuwa na wasiwasi kabisa. Hata kama mtu ukisikia amekusema vibaya, wewe utakuwa na raha ndani ya nafsi yako, utakuwa na amani tu. Mbona Kristo alimsema vibaya, lakini yeye aliendelea kusimama imara? Mbona mitume waliwafanya vibaya, mbona walizidi kusimama imara? Jiulize wewe sasa hivi katika maisha haya, ukiwa ni bibi harusi wa Kristo, je, unayaishi maisha hayo? Hiyo ndiyo njia unayoipita? Kama huipiti njia hiyo, jiulize na ujue ya kwamba pana wakati tunatakiwa tujifunze katika njia hii ambayo Biblia imesema tukaiendee. Lakini kama Mathayo alivyosema ya kwamba mtu mwema katika akiba njema huzungumza yaliyo mema, kadhalika mtu mbaya katika akiba iliyo mbaya hunena mabaya. Ndivyo ilivyotokea. Huu mstari wa 16 mwishoni kabisa anasema kwamba mkaende katika njia hiyo nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Yule mtu mbaya akakataa akasema sisi hatutaki kwenda katika njia hiyo. Mafundisho ya Yesu Kristo, mwalimu mwema akiwa anafundisha, hawa watu wanazungumza hivyo, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Na ndio maana kila alichokihubiri Yesu alikikataa, wakataka kutafuta sababu ya kuweza kumshtaki kwa namna yote kwa uongo. Ndiyo njia ambayo waliipita mitume, walihubiri neno lililo halisi lilikataliwa, walitafutiwa sababu kwa kila namna ili waweze kushitakiwa. Kina Paulo wakatafutiwa sababu kwa kila namna, wakapelekwa gerezani. Petro akatafutiwa sababu kwa kila namna, akawekwa gerezani. Hata Herode akakubali kuweza kuitoa roho yake, lakini Mungu akasimama akamwepusha, baada ya Herode kuwa amekwisha kumuua Yakobo. Maana ni njia ambayo waliiendea, hawakuikataa. Lakini hawa watu walioikataa hiyo njia wakasema sisi hatutapita katika njia hiyo. Hawa ndio waliokuwa wa kwanza kuwashtaki, walikuwa wa kwanza kunena hatuijui njia hiyo. Hiyo ni imani mpya. Neno halijasema hivyo, lakini ni neno limesema. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini ukiwa kama Mkristo ambaye unaamini utauingia ufalme wa mbingu. Unatakiwa ujifunze kutoka kwa Kristo kama alivyosema Mathayo 11:29. Ujitie nira ya Kristo ukajifunze kutoka kwake, maana moyo wake ni mzuri, nawe utapata furaha ndani ya nafsi yako. Mstari wa 17 anasema, nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Bwana aliweka walinzi wakisema, isikilizeni injili ya Mungu, lisikilizeni neno la Bwana. Hawa watu wakasema sisi hatutaki kulisikia hilo neno, kwa sababu kila mwanadamu atatakiwa kutoa hesabu ya kila neno litokalo katika kinywa chake. Maana Bwana alisema, ukakataa, utatoa hesabu, kwa sababu ulisema kwa kinywa chako, sikubaliani na jambo hilo, Bwana hajasema. Lakini kumbe Biblia ndio imezungumza, wala si mtu. Ni Mungu kasema, wala si binadamu. Ndivyo jinsi ilivyokuwa katika injili ya Yesu Kristo, akiwa anawafundisha watu juu ya habari ya kutolea hesabu kila neno linalonenwa katika kinywa cha mwanadamu. Mstari wa 18 anasema, kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue e kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue e kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Anasema, sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Kwa habari ya sheria ya Mungu wamekataa, kwa habari ya neno la Mungu wamekataa. Neno limesema wamekataa. Biblia imesema kwamba Uwe makini na kila jambo unalolizungumza linalotoka kwenye kinywa chako, uwe nalo makini. Kabla hujazungumza, tafakari kwanza, je, ninalozungumza hili linampendeza Mungu? Ndio maana nilimsikia mhubiri mmoja anasema kwamba kuna watu wengine hawajui kusema ila wanaropoka. Sasa hebu angalia, usije ukawa ni mlopokaji, bali uwe ni msemaji. Ujifunze namna ya kusema kutoka kwa Kristo. Ukijifunza utaweza kuyaishi maisha mazuri na utashinda. Maana Kristo yeye ndiye aliye mwalimu mwema. Nira yake ni nzuri na moyo wake ni moyo mwepesi mzuri. Unaweza kumfundisha mtu vizuri. Moyo wa Kristo unakaa na mtu vizuri, unamjenga, unamuinua na kumuimarisha na kumfanya kuwa mtu imara. Kisha anatia hekima yake ndani ya kinywa chako kwamba kila neno utakalolizungumza utabariki. Na ndio maana kuna sehemu katika Biblia anasema kwamba kila mtakayembariki amebarikiwa. Haleluya. Yeah. Kwa nini? Kwa sababu ni neno limetoka kwa Kristo. Bwana akubariki nawe utabarikiwa, kwa sababu asema Bwana. Nira yangu na Kristo tumekuwa kitu kimoja, nami nimejifunza katika njia ya Kristo. Nimeuliza habari ya njia ile ya zamani na mapito yale, nikaijua kama alivyosema katika Isaya, nami Yeremia 6:16, nami nikarejea katika njia hiyo. Kwa hiyo nikisimama na kutembea vizuri, nitaweza kumuona Mungu. Sitakuwa na wasiwasi, bali nitakuwa na furaha ndani ya nafsi yangu katika kila neno ninalolizungumza. Sitaogopa, maana asemaye ndani yangu ni Kristo wala si mimi. Haleluya. Ndivyo maisha ya Mkristo yanavyotakiwa kuwa, ndivyo maisha ya bibi harusi wa Kristo yanatakiwa kuwa. Ndio maana kule katika Agano Jipya Wafilipi akasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, kwa sababu ukiwa na Kristo utakuwa na furaha. Kila neno unalolizungumza utakuwa na furaha, hauna wasiwasi. Lakini unatakiwa kuwa makini sana. Njia ambayo shetani anaitumia kuweza kuwakwamisha Wakristo au sehemu ambapo Wakristo wengi wanajikwaa bila kujua ni kwenye usemi. Hapo ndipo wanapojikwaa walio wengi, sio manabii wa sasa hivi, sio wachungaji, sio maaskofu, sio wainjilisti, sio walimu, sio mitume. Walio wengi wanajikwaa kwenye usemi, namna ya kuzungumza wanajikwaa. Ukishajikwaa hapo tayari umekwisha kuwa na dosari. Kwa vyovyote vile hautatembea vizuri, kwa sababu mambo utakayoyaamua yatakuwa na kasoro. Haleluya. Ndiyo. Sasa nalipenda sana neno la Mungu. Ndiyo, anasema na uwe na uhakika wa kila neno ulisemalo. Kama hauna uhakika wa neno hilo, ni vyema ukanyamaza usiseme, kuliko kusema jambo ambalo hauna uhakika nalo. Kila jambo unalolisema hakikisha una uhakika nalo, lakini kama hauna uhakika nalo, nyamaza usiseme. Sikiliza, wakati mmoja Yesu aliwatahadharisha wanafunzi wake, akawaeleza katika habari ya usemi, akawaambia hata watakapowakamata na kuwapeleka mbele ya sheria, wala msifikirie, msiwazi ni nini mtakachosema. Aliwatahadharisha akawaambia, msifikirie fikirie ni nini mtakachokisema mkisimamishwa kizimbani. Hata wewe Mkristo, bibi harusi wa Kristo, hutakiwi kufikiria fikiria ni nini mtakachokisema, kwa sababu Yesu alisema kitu kimoja, akasema, maana nitamtuma msemaji atakayesema kwa ajili yenu. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu atasimama kuwa mnenaji kinywani mwako. Hautasema wewe, ila Ni Roho wa Bwana atakayesimama na kusema kinywani mwako. Aliwaeleza wanafunzi wake Yesu, akawatahadharisha kwa sababu alijua katika kila neno watalitolea hesabu, na kama wakinena neno ambalo halikutoka kwa Kristo, ni lazima watatakiwa watoe hesabu yake, na ni lazima kila jambo analolifanya mwanadamu atalilipia. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, usipende kukopa deni, ukishindwa kulipa utaumia. Akasema, wanadamu sisi tulikopa deni, maana tulivyotenda dhambi ilikuwa ni deni ambalo tulitakiwa tulipe. Dhambi ilikuwa ni deni ambalo mwanadamu alitakiwa alipe, lakini mwanadamu hakuwa na uwezo wa kulipa. Na ndio maana Yesu Kristo akaja akalipa kwa ajili ya wanadamu, akalilipa lile deni, akalifutilia mbali, tukasamehewa. Sasa hata jambo unalolinena uwe makini, kwa sababu kwa kinywa mtu huweza kujenga na kwa kinywa mtu hufarakanisha. Sasa tunatakiwa tuelewe hilo. Baada ya Yesu kuwatahadharisha wanafunzi wake, akawaambia wawe makini sana. Akawaambia msifikirie ni nini mtakachokisema pale mtakaposimamishwa mbele yao, kwa maana yupo msemaji atakayesema, yeye atawasemea, yeye atasema kwa ajili yenu. Hata Petro wakati mmoja walipokuwa wamekusanyika pale mahali pamoja, ambapo Bwana aliwaambia wakusanyike wakae sehemu moja, hata siku ile atakaposhuka Roho Mtakatifu, ambayo ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba muwe tayari mkae sehemu moja mpaka siku ile itakapofika. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka, wakiwa kule orofani wanafunzi na wale mitume, Bwana alishuka na wale watu walinena kwa lugha mbalimbali, walinena kwa lugha nyingi sana, lakini watu waliokuwepo nje karibu yao walikuwa ni wepesi wa kusema ovyo ovyo. Walisema. Petro aliwaonya wale watu waliokuwa wakinena ovyo ovyo, baada ya wao kuwa wamekwisha kushukiwa na Roho wa Mungu, wakanena kwa lugha mpya. Watu walisema ovyo, lakini yeye Petro aliwaonya, aliwakemea sana, maana waliweza kusema hawa watu wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro alisimama na kuwakemea. Haleluya, aliwakemea. Tusome Matendo ya Mitume 2 mstari wa 40. Aliweza kuwakemea. Aliwakemea kwa nini? Kwa sababu kinywa, kila neno litokalo katika kinywa litatolewa hesabu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Petro akawakemea hawa watu wasinene ovyo ovyo. Aliwakemea kabisa. Nitasoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 40, anasema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Hawa watu ambao walikuwa wakisema maneno mabaya, wakizungumza maneno mabaya juu ya mitume baada ya kuwa wamekwisha kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu alijua mwanadamu anatakiwa kutoa hesabu ya kila neno litokalo katika kinywa chake. Bwana ni mwaminifu, akawaonya mapema hawa watu wawe na tahadhari. Ukisoma mstari wa hapa juu, ilifika wakati baada ya maneno yale Petro kuzungumza nao, walikubali wakasema, sasa basi Bwana tufanye nini? Mstari wa 39, mstari wa 37 Biblia inasema kwamba walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Haleluya. Ndio aliwaonya. Mstari wa 40 akawaonya kwa makemeo mengi wajiepushe na kizazi hiki cha ukaidi. Kizazi cha ukaidi ni kizazi kisichotaka kusikia, kizazi cha sayansi na teknolojia, kizazi cha ujuaji wa kila jambo. Ni kizazi ambacho tunaishi kwenye wakati mgumu sana, maana tunaishi kwenye kizazi ambacho watu wake ni wasemaji kupita maelezo. Watu wanazungumza kupita maelezo. Watu hawana breki katika usemi, wanazungumza sana. Bwana alilijua hili, anasema mjiepushe na kizazi hiki. Maana yake msiwe miongoni mwa hao wasemaji wanayosema neno lisilokuwa na maana yoyote. Hawana hakika na neno hilo, lakini wanazungumza. Biblia imezungumza kwenye Mathayo hapo 12 mstari ule wa 35. Haleluya.
Amen.
Tulijue hilo. Hiki kizazi hiki ni cha ukaidi. Je, neno la Mungu limezungumza nini juu ya hilo? Bwana anatutahadharisha tuwe makini ili tuweze kutwaliwa na Bwana Yesu, tuulisi ule mji. Tunatakiwa tuwe makini na kizazi hiki, maana usipokuwa makini utajikuta tayari umekwisha kumwacha Kristo, umeungamana na kizazi hiki ambacho ni kizazi chenye kusema sana. Bwana hasemi isipokuwa anasema mtu, hasemi Mungu isipokuwa anasema mwanadamu. Kizazi chenye majigambo ya kwamba sisi tuko hivi, mtafanyaje, ni hivi na hivi, mimi niko hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Kulola wakati mmoja anahubiri anasema, unapowahubiri ndugu zako, anasema wahubiri injili ambayo ni nyepesi sana, injili aliyoihubiri Kristo. Yeye alikemea dhambi, aliwaonya watu na kuwakumbusha ya kwamba ufalme wa Mungu unakuja. Anasema usichukue komenti ukachukua na Bible dictionary kwa sababu una degree ya Biblia, ukachukua huku ukaenda huku ukarudisha huku ukachukua vitu vyote ukaanza kudadabua kwa undani zaidi. Anakuambia Kulola anasema kwamba unahubiri in deep, maana yake mafundisho yako hayatawaponya wale watu. Utakuwa unahubiri kwa elimu uliofundishwa, wala si Roho Mtakatifu anayehubiri. Anasema hubiri injili nyepesi, waambie watu waache dhambi, wakumbushe Kristo anarudi. Hayo mambo mengine achana nayo, we wahubiri injili halisi. Alikuwa akihubiri akiwakemea wahubiri wale ambao wanasimama na kuhubiri kwa sababu wana elimu kubwa, wanahubiri huku na huku na huku, na mafundisho yao yanajikuta ndio yanawapotosha watu kuliko kuwaokoa watu. Haleluya.
Amen.
Sasa tukumbuke hilo. Sasa Mungu yeye ni wa ajabu sana. Maana kama wanadamu tutatakiwa kutoa hesabu ya maneno ambayo tunazungumza siku ile ikifika, tunatakiwa tuwe makini. Hawa watu kwa Petro wakasema, sasa tufanyeje? Petro akasema, mnatakiwa mtubu, kwa sababu kwa kunena kwenu mmejikuta mnamkosea Mungu. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, bibi harusi wa Yesu Kristo, tuwe makini. Tuwaache wao watuseme, acha watuseme jinsi wanavyotaka, lakini vinywa vyetu sisi tusiseme, ila Kristo ndiye asimame na kusema. Tusiseme sisi, Kristo ndiye atusemee. Maana na sisi tutakaposimama na kusema, tutajikuta tunamwacha Bwana. Tutakuwa kwenye njia ile ile ambayo hawa watu wameikataa, maana wamesema sisi hatutaki kwenda na njia hiyo.
Yeremia amesema hivyo, Yeremia 6:16. Lakini sisi tukikubali na kuitafuta ile njia ya zamani na tukadumu katika njia hiyo, tukapita kwenye njia hiyo, tutakuwa na furaha ndani ya nafsi zetu. Kwa hiyo tuwe makini katika habari ya kuzungumza na habari ya kusema. Ndiyo maana kizazi hiki ni kizazi cha ukaidi, kizazi cha watu wasiopenda kusikia, kizazi cha watu wenye elimu, wanatumia elimu dunia kwenye neno la Mungu, wanatumia hekima ya kibinadamu kwenye neno. Kizazi kinachosema ovyo ovyo ni kizazi ambacho hakina breki katika kusema. Lakini sikiliza Wakristo wa leo ambao ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Hebu tuangalie ni nini ambacho Yesu alisema. Tunatakiwa tujifunze kwenye jambo hilo. Mathayo amezungumza. Hebu twende Wakorintho wa kwanza tuone Paulo anazungumza nini juu ya swala hili, juu ya habari ya kizazi hiki, kizazi ambacho ni kizazi kinachotumia elimu kwenye neno la Mungu, elimu ya kidunia kwenye neno la Mungu, kinatumia hekima ya kidunia kwenye neno la Mungu, kizazi ambacho kinasema sana. Tusome Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Tutaona jambo ambalo Roho wa Mungu analizungumza hapa kwa kinywa cha mtumishi wake Paulo. Nitasoma. Biblia inasema, Paulo anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Ndivyo jinsi ilivyo. Kizazi cha leo, kizazi cha leo ni kizazi ambacho mafundisho yake ni mafundisho yenye kushawishi akili za wanadamu. Wana mafundisho mazuri ambayo yanashawishi akili, sio katika nguvu za Mungu. Mimi injili yangu haikuwa kwa namna hiyo, sikuja kuwahubiri katika habari ya injili yenye kushawishi akili za binadamu, bali mimi nilihubiri injili katika uweza wa nguvu ya Mungu. Kwa Roho wa Bwana nilihubiri, sikushawishi. Haleluya. Lakini sikiliza mstari wa 5, anasema kwa sababu gani? Kwa sababu ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Makanisa yaliyo mengi leo, Wakristo walio wengi leo, imani zao ziko katika hekima ya wanadamu, wala sio katika nguvu za Mungu. Nazungumza hivi kwa 100% kabisa, maana ni mambo ambayo nimeyaona, sio mara moja, zaidi, hata haina idadi. Watu imani zao ziko katika hekima ya kibinadamu, wala sio katika nguvu ya Mungu. Hawa watu mafundisho wanaofundishwa, wanafundishwa mafundisho ya kushawishika, kiasi kwamba inafika wakati yule mtu atamwamini. Imefikia wakati leo kwamba inafika wakati mtu yuko tayari amwamini. Sawa, ndio kumwamini mchungaji sio dhambi, lakini unatakiwa kwanza na wewe uwe makini na neno la Mungu liwe ndio la kwanza kabla hujamwamini mtu mwingine. Haleluya. Sasa unakuta watu wanaamini mafundisho yale ambayo wanafundishwa kule, wanawaamini hao watumishi sana, kiasi kwamba ukimfunulia neno la Mungu ukamwambia hapa Biblia imesema, na yeye anasoma kabisa, anashuhudia ya kwamba Biblia imesema, anakataa, hakubaliani na neno, anakwambia sisi tumefundishwa hivi na hivi na hivi. Kizazi cha ukaidi. Akasema mjiepushe nacho, muwe makini na hichi kizazi, ni kizazi hatari. Jua hilo ya kwamba kila neno utakalolisema katika kinywa chako utalitolea hesabu. Hata yale aliyokufundisha yule kule ukasimama na kuyazungumza, natakiwa uwe makini, maana na yeye atasimama mbele za Mungu, atatoa hesabu juu ya jambo alilolisema. Yeye atajua namna ya kusema.
Lakini wewe ambaye hauna uhakika na lile jambo ukasimama na kusema, na huku Biblia imesema, lakini unakataa Biblia haijasema, kwa sababu umefundishwa na mchungaji, kwa sababu umefundishwa na mwinjilisti, umefundishwa na mtume, umefundishwa na nabii, unakataa, unasema hapa mimi kikweli nimefundishwa hivi na hivi. Siku itakapofika utasimama na kutoa hesabu. Yule mtume atatoa hesabu yeye peke yake, na wewe utalitolea hesabu jambo hilo ulilolitoa kinywani mwako. Utasema nini mbele za Mungu? Ni siku ya huzuni sana, lakini acha niende nimalizie. Neno la Mungu ni tamu na ni taa ya miguu yetu, lakini sikilizeni kwamba tunatakiwa kukumbuka kwa kila neno tutakalolitoa, na tukumbuke kwamba, na ukumbuke kwamba sote tukumbuke tutatakiwa kutoa hesabu ya kila neno tulisemalo siku ya hukumu. Leo watu wanaamini, leo watu hawaamini kile ambacho Biblia inazungumza, bali wanaamini mafundisho yale wanaofundishwa kule. Imefika wakati mtu hawezi akaamini kabisa Biblia imezungumza wazi, na yeye akisoma ni mtu mwenye akili timamu, anaelewa, lakini anabisha kwa sababu hajafundishwa hivyo. Lakini je, Biblia imesemaje? Nimejengwa katika msingi wa kuliamini neno la Mungu sana kwa asilimia zote kuliko kumwamini mwanadamu. Huo ndio msingi ambao nimelelewa na ndio msingi ambao nimejengwa huo. Na ndio maana ilifika wakati Paulo akazungumza kule kwenye Warumi akasema, basi na kila neno la, na basi neno la kila mwanadamu liwe ni uongo, lakini neno la Mungu liwe ni kweli. Kwa sababu ilifika wakati watu wakawa na ubishi juu ya jambo hili. Walishindwa kufahamu usemi wao utawaweka mahali pabaya. Walishindwa kufahamu ya kwamba yote wayasemayo yatawaweka mahali pabaya. Lakini ukumbuke Kristo yeye alisema hayo. Kristo aliendelea kusema. Kwa hiyo tunatakiwa kukumbuka hilo na tuwe makini sana na mafundisho ambayo yanashawishi akili za wanadamu. Tuwe nayo makini sana. Mtume Paulo alizungumza akasema, mimi injili yangu niliyohubiri haikumshawishi mtu, bali nilihubiri katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Tuwe makini na tuwe na uhakika wa mambo yote, tukijua ya kwamba iko siku inakuja, yeye Kristo yuko karibu. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linasema. Kwa sababu gani? Ndio maana watu hawa hawataki kusikia wala kuamini Biblia inachosema, kwa maana imani yao iko katika hekima ya kibinadamu. Na ndiyo maana ukiwaambia Biblia imesema, hawaamini kabisa, kwa sababu imani yao imejengwa katika hekima za kibinadamu, sio katika nguvu za neno la Mungu, sio katika uweza na nguvu za neno la Mungu. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 5, nasi tutasimama kwa ajili ya kufunga maombi haya. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 5. Tukumbuke hilo kwamba iko siku inakuja ambayo kila mwanadamu atasimama mbele za Mungu. Na atakaposimama mbele za Mungu atatakiwa kutoa hesabu. Mimi nitatoa hesabu ya mambo yangu yote niliyoyasema. Katika kila neno niliyosimama mimbarini na kufundisha nitalitolea hesabu. Na moyoni mwangu sina wasiwasi kabisa, maana na uhakika na Kristo niliye naye. Nawe katika maisha yako uwe na uhakika na Kristo uliye naye. Uwe na uhakika na kila jambo unalolisema, uwe na uhakika wa kila neno unalolisema. Ukiamini ya kwamba ni Kristo amesema, simama na uzungumze kwa ujasiri, wala usiogope, usifunge kinywa chako. Lakini kama Kristo hakusema, na kushauri ni vyema usiseme. Anasema Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 5, anasema wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake, hii ndiyo ila yao, wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake, hii ndiyo ila yao, wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Ni watu gani? Ni hawa ambao amemaliza kusema Mtume Paulo ya kwamba injili yao na mafundisho yao hayako katika uweza na nguvu za Mungu, bali ni kushawishi akili za mwanadamu.
Na wanawajenga Wakristo wengi kuwa katika imani ya kumwamini mwanadamu. Imani yao inakuwa katika nguvu za mwanadamu. Imani yao inakuwa ni juu ya mwanadamu, wala sio katika nguvu za Mungu, sio juu ya neno la Mungu, sio kile Biblia ilichosema. Na ndio maana wewe ukisimama na kusema Biblia imesema, mtu huyu atasimama na kukupinga kabisa. Atakataa hata kwa machozi, atalia na kusema haiwezekani na haitakaa ikatokea. Nawe kwa ujasiri utasema ni Bwana amesema, lakini mtu huyu atakataa. Ni kwa nini? Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 5 akasema, kwa sababu hiyo hawa wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wa Mungu hata siku moja. Hawawezi wakawa watoto wa Mungu watu wa namna kama hii. Watu wasiojua kutumia vinywa vyao vizuri hawatakuwa watoto wa Mungu. Tujifunze kwa Kristo. Yeye aliweza kuwazuia wanafunzi wake wasiseme, bali kuna msemaji atakayesema. Lakini Petro aliweza kuwakemea wale watu na kuwaonya kwa maonyo makali sana. Ndivyo wale watu walivyogundua na wakauliza wafanye nini, akawaambia natakiwa mtubu. Aliwaonya juu ya kizazi hiki cha ukaidi ambao Mtume Paulo amesema siku za mwisho watu wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo, wakitafuta mafundisho yenye kuendana nao. Watatafuta mafundisho ambayo yataendana nao, sio mafundisho ya kuwakemea, kuwaonya na kuwarudisha kwenye neno la Mungu. Hapana, watakataa, maana mafundisho haya yanawachoma mioyo yao. Hawako tayari kumwamini Mungu, kutembea na neno la Mungu, bali wao wako tayari kuangalia kile ambacho wanachokitaka, lakini si Mungu. Ndio maana Paulo akasema, kwa sababu hiyo kamwe katika mafundisho yangu mimi sikuwahi kuhubiri injili ambayo iliushawishi akili za binadamu, bali injili yangu ilikuwa katika roho na uweza na nguvu za Mungu pekee, ili kusudi imani yenu isiwe juu ya mwanadamu, bali juu ya nguvu za Mungu, juu ya neno la Mungu. Na ndiyo injili ambayo Paulo alihubiri. Na hata wale watu waliokuwa wakitembea karibu na Paulo, imani yao ilikuwa kwa Mungu. Na ndio maana Paulo na Barnaba waliweza kuifanya kazi vizuri. Ukiangalia walivyokuwa Paulo na Sila waliweza kufanya kazi vizuri. Wote aliotembea nao waliweza kufanya kazi vizuri. Kina Timotheo hata alipokuwa akiwaagiza kina Tito, wote walifanya kazi vizuri. Maana hakuwajengea msingi wa mafundisho yenye kushawishi akili za binadamu, bali aliwajengea msingi wa mafundisho ya kumwamini Mungu, ili imani yao iwe katika neno la Mungu tu. Kila alichokisema Mungu ndicho wasimame nacho. Je, wewe umefanya hivyo? Kinywa chako kimesema nini? Kinywa chako kilifundisha nini? Kinywa chako kilitamka nini? Kumbuka hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hilo kanisa. Basi naomba tusimame. Kumbuka hilo kwamba siku ile itakapofika utatakiwa kutoa hesabu.